Ayuha alwaladu safihu, ewe mtoto ambaye ni mpumbavu. Hal hinama kabira, pindi wazazi wako walipokuwa wazee, watu wazima, fahtaja ilaik, wakawa wanakuhitajia uwasaidie wazazi wako, ja'altahuma ahwana al-ashyai alaik, umewafanya wazazi wako wawili ni kitu ambacho ni duni, hakina thamani kwako wewe kijana. Wakati wanakuhitaji unawafanya wazazi wako hawana thamani kwako wewe, ni watu duni mbele ya jamii. Kad amamta ghairahuma bilihsani, hakika umeamua kuwafanyia watu wengine wema kinyume na wazazi wako wawili. Kuna baadhi ya watu leo wako hivi, wanapeleka wema na ihsan na kutoa misaada kuwasaidia wazazi wa watu wengine, kuwasaidia marafiki zao, kuwasaidia wapenzi wao, kuwasaidia wake zao, ili hali wamewasahau wazazi wao. Waqabalta jamilahuma binnisyan, na ukaamua kuyakabili yale mazuri yao kwa kuyasahau. Yani wewe umeamua kuyasahau mazuri yao yote waliyokufanyia pindi ulipokuwa mdogo. Shaka alaika amruhuma, mambo yao wazazi wawili kwako wewe yamekuwa ni mazito, imekuwa ni kama mzigo kwako wale wazazi wawili. Watulu umrihima, na imekuwa ni uzito wale wazazi wawili kwa kupewa kwao umri mrefu. Na ndio maana mpaka leo kuna nyumba za wazee, mpaka Afrika zipo pia, ya kwamba yule mzee anapokuwa amezeeka umri ambao kwamba hawezi kujifanyia lolote, anahitaji kufuliwa, anahitaji kusafishwa anapokwenda haja, anahitaji kuhudumiwa na kuangaliwa vizuri zaidi. Mtoto anaona kwenye umri huu ndiyo umri wa kumpeleka kwenye nyumba za wazee, aende akatesekee huko, afe katika mazingira hayo, yeye mshenzi akae na mke wake na wanawe kwa raha na furaha, lakini wazazi wake wanahangaika na kuteseka. Ama alimta anna man barra biwalidayhi barra bihi banuhu, je, hivi haufahamu, hivi haujui yule ambaye mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili, kadhalika watoto wake nao watakuja kumfanyia wema? Waman aqahuma aquhu, na yule ambaye atawakosea heshima na adabu wazazi wake wawili, kadhalika watoto wake watakuja kumkosea heshima na adabu. Wakati mmoja rafiki yangu mmoja ananipa kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya poti, anafanya Kilindini, Mombasa kule. Amebakiwa na mzazi mmoja tu wa kiume, lakini yule mzazi umri umekwenda kiasi cha kwamba akili yake imeanza kama kutoweka. Alichoamua kumfanyia mzazi wake ni kumtenganisha baina ya yeye na familia yake. Vipi? Katika nyumba aliyokuwa nayo ambayo ameijenga, aliamua kujenga kibanda ambacho akamuweka mzazi wake kule na akawa anamfungia, ni kama mtu ambaye yuko jela, anapewa chakula kule, vile vyombo ambavyo anavyotumia mzazi wake, wanawe, kadhalika na mke wake, na yeye hawezi kuvitumia kwa sababu hivi ni vya mtu ambaye kwamba amekosa thamani kwenye maisha yake. Sasa yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, wakati mtoto wake mdogo ana umri kama wa miaka 10, amejitayarisha, anatakiwa aingie kwenye gari la baba yake ampeleke shule na baba aendelee kwenda kazini. Yule mtoto akiwa yuko kwenye gari, Yuko na baba yake, akamuuliza baba yake, hivi baba, yule ambaye yuko kule sehemu ya store ni baba yako mzazi? Mtoto mdogo huyo ambaye umri wake ni mdogo anamuuliza, yule ni baba yako? Akamwambia ndiyo, yule ni baba yangu aliyekuzaa kabisa, ndiyo. Ni babu yangu? Asema ndiyo. Basi mimi nakwambia kitu kimoja mzazi, kama unavyomfanyia yule babu yangu ambaye ni baba yako wewe, na wewe ukifika umri kama yeye, kila chumba na kilinda na kihifadhi, nitakuja kukuweka wewe. Mtoto mdogo huyo, Shekhe. Baba aligeuza gari pale pale aliposikia maneno mazito ya mtoto wake, akaenda kumfungulia, akamtoa, akamweka kwenye rumu nzuri karibu na familia yake, na ikawa anamhudumia kama kawaida. Ndiyo hapa nasema ya kwamba hivi haufahamu ya kwamba ukimfanyia wema mzazi wako, ukiwafanyia wema wazazi wako, watoto wako watakuja kukufanyia wema wakati wewe uko mzee. Lakini wazazi wale ukiwa ni mtovu wa heshima na adabu kwao, kumbuka na wao watoto watakuja kulipa kile ulichowafanyia wale wazazi wako. Walaisa takunu muhtajan ila birri abnaik, kumbuka wakati huo na wewe unahitaji msaada, unahitaji kuhudumiwa, unahitaji kufanyiwa wema na wale watoto wako. Wasaufa yafaluna ma'ak, na huenda wakakufanyia wewe baba yao kama faalta ma'a walidaik, kama ulivyowafanyia wazazi wako wawili. Wa kama tadinu we tudan, kama unavyokopesha na wewe utalipwa vile vile. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo ni kutokamana na ile kazi ulivyoifanya, utalipwa kama ulivyoifanya kazi ile. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ma min dhanbin ajdaru, hakuna dhambi ambayo ni bora zaidi, hakuna dhambi ambayo ni nzuri zaidi, ayuajila Allahu li sahibihi aluqubata fi dunya, kama dhambi ambayo Mwenyezi Mungu ataamua kumtangulizia aliyefanya jambo lile adhabu yake katika hii dunia, maa ma yadakhiruhu lahu, pamoja na kumwekea akiba ya adhabu ile fil akhirati, katika siku ya mwisho. Minal baghi, kutokamana na kama kudhulumu, wa qati'ati rahimi, na kukata uzao. Hakuna dhambi ambayo ni nzuri zaidi, hakuna dhambi ambayo ni bora zaidi kama dhambi ambayo utakayoifanya Allah akaamua kukuletea adhabu ya dhambi hiyo ukiwa bado hai katika ulimwengu na dunia hii, pamoja na kukuwekea akiba ya adhabu hiyo siku ya mwisho, kama dhambi ya kudhulumu na dhambi ya kukata uzao. Lakini leo kuna watu tuko nao ndani ya msikiti, hawazungumzi na wazazi wao, Sheikh. Wamewatenga wazazi wao, hawawahudumii wazazi wao, wanawaona kama vinyesi, wanawaona ni watu ambao hawana thamani mbele ya uso wao. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2511. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5704.